2 dakika 40 sijaweka kitu mdomoni. Kizunguzungu. Afu ikifika saa 3 ile nikajisahau. Nilikuwa naona kizunguzungu hadi kudondoka.
Dawa gani hizo?
ARV za vidonge.
ARV.
Eh.
Lakini wakati unapata hiyo kizunguzungu, unataka kudondoka, ulirudi kule hospitali kuwauliza, jamani, kuna moja, mbili, tatu?
Eh, nilirudi.
Ulirudi.
Nikawa nawaambia kila
Na dawa ulikuwa unachukulia hospitali gani?
Ya jeshini.
Jeshini. Jeshini ni sehemu gani?
Jeshini ni huko huko Mbalizi.
Mbalizi.
Eh, ni huko huko Mbalizi.
Mm.
Baada ya hapo nilirudi kule hospitali. Kwanza nikawa nawaambia, wananiambia kwamba utumie dawa vizuri. Utumie dawa vizuri jamani. Natumia sema wewe unaweka vizuri, sema naweka vizuri. Maana mara ya kwanza ilikuwa vinanifariji. Ukianza kunywa mara ya kwanza unakuwa na nguvu nguvu, yaani mwili wako unakuwa vizuri vizuri. Sasa unapozidi kunywa mambo yanaanza kubadilika. Lakini nikawa nawaambia hawanielewi. Na ndipo nilichukua dawa nyingi sana kwa watu ili zinisaidie. Hazikunisaidia.
Kwa watu unamaanisha nini?
Dawa za asili. Kuna dokta mwingine nilichukua huko huko Dar, na kuhangaika kwamba nifanyeje, hazikusaidia. Nilipokuona wewe, nilikuwa nimeumwa. Nikasema sasa kahela kenyewe kapo hapa. Sitaki hela tena ilike. Lazima nifike nione anapotoka huyu mtu. Sije kanidanganya kama huyu. Tena siku ya ukuwepo ofisini. Alikuwa dokta. Nikapanda gari. Sijui da. Sijawahi fika.
Ndo mara ya kwanza unakuja kwa Msigwa.
Ndo mara ya kwanza. Nafika pale nikauliza Magomeni, aha, nenda pale, nenda pale mama, nenda pale. Ah, nikafika huyo mpaka nyumbani kwako nani. Kanipa dawa. Nikarudi na ugonjwa wangu. Kanywa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikafikiri mtu ametoa mwiba mwilini. Yaani nikafikiri mtu ametoa ugonjwa fulani ametoa amehamishia pale. Yaani ukawa mwepesi mwili. Miguu ikaanza kutembea vizuri. Natembea. Hii dawa mbona dawa ya ajabu sana. Siku tatu. Na venyewe nimechoka sasa kunywa hizi dawa za hospitali. Nikanywa, nikanywa, nikanywa. Kafika siku ya 8. Kasema hizi dawa ngoja nijaribu nilale tu leo bila kunywa nione nakuaje. Nikalala. Hakuna kitu, kizunguzungu hakipo, hakuna kitu chochote ambacho kipo mwilini. Kwa maana hiyo si dawa nzuri hizi. Kaendelea. Kaendelea kunywa. Kafika siku ya siku na ngapi? Uvivu kaanza kunishika kunywa zile dawa za hospitali. Sijawasiliana na wewe. Yeye anakaa anaangalia tu clip. Kaona clip moja inasema kwamba tukipenda unaweza ukasi. Sasa si nimepona hivi mwili unajisikia vizuri hivi. Nikaziacha. Nikamwambia dada yangu, dada, mimi nimeacha utakufa. Sasa ninapoenda hospitali siku ya kwanza, ti, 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 ti. Nikakuta mstari mweusi. Alafu kiafya niko mzima. Ila mstari mweusi. Yaani mpaka umebadilika na rangi. Hapana, nikasema hapa nimewahi sana kuacha hizi dawa.